Zangu wana wa Tunduma, tunajua kabisa kwamba stendi sasa hivi imehama kutoka Tunduma mjini na imekwenda Mpemba, kila mmoja anajua. Na nimefurahi sana kwa sababu leo waheshimiwa madiwani nimewaona hapa, wenye viti na viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wa serikali. Stendi hii imehama kutoka hapa kwenda Mpemba. Hatukatai kuwa na stendi Mpemba, lakini imekuwa kero na majuto makubwa sana kwa wananchi wa mji wa Tunduma. Leo hii wananchi wa mji wa Tunduma, wanatumia zaidi ya shilingi 10,000 mpaka 15,000 ikifika mida ya usiku ili waweze kufika Tunduma. Ushauri wangu kama kiongozi kwenye mji wa Tunduma, kwa sababu tunapenda Tunduma na sisi wana Tunduma ndio tutaijenga Tunduma wenyewe tukishirikiana na viongozi wetu hawa. Tulikuwa tunaomba magari yote yanayofanya daladala kutoka Mbeya kuja Tunduma, kutoka Mlowo kuja Tunduma, yaendelee kuingia Tunduma mjini, na badala yake yashushe Tunduma mjini, yakishashusha yafike Mpemba, yalipe ushuru, yaendelee na safari kwenda Mbeya. Huo ni utaratibu wa kawaida. Hata ukienda Mbeya hali ipo hivyo, si ndio jamani? Kwa hiyo namshauri mkurugenzi, namshauri mkuu wa wilaya, namshauri mkuu wa mkoa na waheshimiwa madiwani kwamba hilo ni jukumu lenu kuhakikisha kwamba wananchi wanapunguziwa gharama ya maisha na sio kazi yenu kuongezea wananchi gharama ya maisha.
Nashukuru.
Tunaomba stendi ya Tunduma ziendelee kutumika.
Ujumbe umefika.
Baada ya kusema haya, niwashukuru sana, asanteni sana.
Asante. Asante, nashukuru. Asante sana. Nashukuru sana wananchi. Naomba sasa, nimesikia maombi yenu. Nimesikia maombi yenu, ameongea.